Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Siku leo hii ya Alhamisi tarehe 14, mpenzi mtazamaji, mwezi ni wa 7 mwaka wa 2022. Asante sana Mwenyezi Mungu kutufikisha siku nyingine tena hii hapa kabisa. Tunakutana leo asubuhi na mapema. Mpenzi mtazamaji, mimi ni bila kupoteza wakati nianze kukuletea magazeti yetu haya hapo. Wanakuambia upigaji kura ufanyike kwa mtandao. Hiyo ni wizara imetoa pendekezo hili hapo. Wanakuambia gonjwa la ajabu la ua watatu, serikali yatoa kauli. Bei ya vyakula yang'ata tena, ni vinavyotokana na nafaka. Wafanyabiashara wachumi wasema uzalishaji wake umeathiriwa na mvua kupungua na kupanuka kwa masoko ya nje ya nchi. Serikali yajipanga ya kutoa taarifa kesho. Chongolo amesema ukipanga safu yako ya ubunge uraisi, tunafyeka jina. Jinamizi la ajali lazidi kutafuna. Gazeti hili hapa la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa, wao wanatuambia hivi. Tukikamata gazeti la michezo Mwana Spoti, wenyewe wanakuambia moto wa waka, kocha huyo anakuambia Nabi ashusha surprise Yanga, ni mafundi wawili kutoka pale CAF. Anakuambia kamatia kwa juu nyombo, tulieni kabisa hapo. Anakuambia Simba mguu pande, kikosi kupaa leo, Kapombe afunguka, Okrain fresh kabisa. Anakuambia mpole ndo hivyo tena aisee. Gazeti la Habari Leo hili wao wanakuambia aliyekufa na wanawe wanne alikuwa anakimbia mumewe. Anakuambia Nape ataka kazi za wanahabari nguli zihifadhiwe. Mpango atoa maagizo biashara za kimataifa. Serikali yasamee riba kodi pango la ardhi. Wizara ya kabili tatizo la kutoka damu puani. SMZ ya msifu Mkapa mageuzi ya uchumi. CCM yakemea rushwa wapanga safu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo wanasema kesi ya Manara yapigwa kalenda, Rayvanny aondoka kwa Diamond Platnumz, mkali wa mabao atua Simba. 24 Taifa Stars kambini kesho, Prisons ya baki ligi kuu bara. Ni gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma na mbele wanatuambia hivyo. Tunakamata gazeti la Uhuru, wao wanatuambia Shaka akoshwa na maelfu kuchukua fomu za uchaguzi. Dr. Mpango akemea urasimu na utoaji wa leseni. Wasira amsifu Rais Samia kuimarisha demokrasia nchini. Afya ya pacha aliyetenganishwa yazidi kuimarika. Uchaguzi wa CCM, Chongolo anakwambia acharuka aonya wagombea. Katika habari picha inaonekana huyu hapa Freeman Mbowe akiwa na Kassim Majaliwa PM katika ofisi nadhani zitakuwa za waziri mkuu hapa. Ukurasa wa nyuma nakwambia sababu ya Mgana kutua Simba ni hii hapa, mabao aliyopachika mchezaji huyo katika ligi kuu ya Ghana msimu uliopita. Anakwambia Son amuibua Conte Spurs. Gazeti hili bado wanakuambia kumekucha, Nandy Festival, Kimpembe anukia Chelsea, kocha Prison ataja kilichoibakiza ligi kuu. Na tunakamata gazeti la Majira anakuambia Mpango atoa maagizo mazito akifunga 77, ugonjwa wa ajabu wa ua watu watatu, ni kati ya 13 waliougua kusini, wataalamu wazidi kuchunguza. Matokeo ya awali yaonesha majibu basi kwa wagonjwa watatu. Chongolo abariki fyekeo kwa wagombea wa CCM. Ajali nyingine ya ua 8 ya jeruhi 11. Katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma wanakuambia Sure Boy usajili huu Yanga atakufa mtu, Simba ya shusha mfumania nyavu kukwea pipa leo kupiga kambi pale Misri. Gazeti hilo tunakamata la Nipashe. Nipashe wao wanatupasha kwamba ujumbe adaiwa kutoa siri kamati ya uchunguzi NHC, ugonjwa wa ajabu anakuambia waua watu watatu ni wa kutokwa damu puani aliyotaja Rais Samia. Anasema wapanda bodaboda jifunzeni jambo hili. Tume kuundwa kuchunguza vigogo kuuziwa viwanja. Ajali ya gari iliyoua mgonjwa na wauguzaji. Simba Yanga nakwambia za Kabanako.
Ukurasa nyuma hapa nakwambia Geita Gold ya pania CAF, Simba Yanga za Kabana Ko Mnyama amtambulisha Okran, huku ujio wa Star Azizi anakwambia ukiendelea. Gazeti hili hapa la Wamachinga wao nakwambia Dr. Mpango aitaka TanTrade kuweka malengo elimu masoko katika eneo huru la biashara Afrika. Watano wafariki dunia, 11 wajeruhiwa ajali ya gari Simiyu. Waziri Gwajima Smaujata mtaa kwa mtaa kukemea ukatili kwa wanawake na watoto. Anakwambia serikali ya watoa hofu wanalindi ugonjwa usiofahamika ni ule aliyosema Majaliwa kwa Rais Samia unaosababisha kuvunja kwa damu hususani puani, kichwa kuuma na kuchoka mwili. Mganga mkuu wa serikali asema sampuli zilizopimwa zinaonyesha majibu anakwambia hasi kwa ugonjwa wa Ebola. Pia anakwambia awataka wananchi kuwa watulivu katika serikali ikiendelea kufanyia kazi swala hilo mpaka uchunguzi utakapo kamilika. Pia anakwambia shilingi bilioni 3.7 kukamilisha upanuzi wa maboresho kiwanja cha ndege pale Songea. TARURA ya wapa raha wananchi pale Rungwe. Chongolo anakwambia awafyatua wanaopiga vijaramba ubunge pamoja na udiwani 2025. Gazeti la Wamachinga ukurasa nyuma nakwambia welcome Oka, Simba yatambulisha jembe jipya kutoka nchini Ghana. Sterling anakwambia akwea pipa kuelekea Marekani kujiunga na Chelsea. Jackie Waishane alamba dili la ukocha Arsenal pale under 18. Dimples amtaja mama ake mzazi anakuambia kuwekewa sumu afe. Jamvi la Habari wanakuambia ugonjwa usiojulikana, serikali ya watoa hofu wananchi. Hadi sasa hakuna maambukizi mapya kwa watu waliokutana na wagonjwa waliogundulika. Vipimo vyaendelea, hawana Ebola, Uviko 19 wala Marburg, na vipimo zaidi vinaendelea kufanywa na mkemia mkuu. Wananchi watakiwa kwenda katika vituo vya kutolea afya pindi wanapoona dalili za ugonjwa. Pia nakwambia tukio la ukatili la mfikisha waziri naibu wake kwa mwathirika. Chongolo agiza wanaofanya rafu uchaguzi CCM kufyekwa. Dr. Mpango atoa maagizo mazito wizara, anakwambia TanTrade, wizara ya ardhi yaja na vipaumbele 10 mwaka 2022 23. Magazeti ndio hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii mpenzi mtazamaji, siku ya Alhamisi tarehe ni 14 mwezi wa 7 2022. Tuko tuna magazeti mengi. Majira walikuwa nakuambia ugonjwa wa ajabu waua watu watatu, ni kati ya 13 waliougua kule kusini. Na tulikuwa tuna gazeti la Uhuru, Dr. Mpango akemea urasimu utoaji wa leseni. Tulikuwa tuna Habari Leo, Mpango atoa maagizo biashara za kimataifa. Wanakuambia Nabi ashusha surprise pale Yanga. Na tulikuwa tuna Mwananchi wao wanatuambia bei ya vyakula ya ng'ata, hasa upanuzi wa soko la nje. Unapopanua soko la nje, basi wafanyabiashara wa ndani wanapeleka bidhaa nje, hawauzi ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku vyakula vinapanda na Watanzania wanabaki kuwa na hali ngumu. Serikali kama imeliona hilo ilifanyie kazi, ni kufunga mipaka tu, chakula hakuna kutoka nje, kizunguke ndani, bei itashuka tu.